Tukisoma Danieli mlango wa 4 ule mstari wa 17 na Mhubiri mstari wa 8 ule mstari wa 4, tunaweza kutafuta kile tunachotafuta. Kile tunachotafuta ni uweza wa Mungu juu yetu na juu ya kila taifa ambalo, juu ya kila mtu, juu ya kila taifa ambalo ule uweza unaongozwa na yule atakayemtawaza,
Kitabu cha Daniel sura ya 4 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Amen.
na yule atakayetawazwa Mungu amwekee uweza juu yake. Ukisoma Mhubiri 4:8, Mhubiri 8 mstari wa 4, alafu tutakwenda kuingia katika maombi ambayo tunataka Mungu afanye hicho,
Kitabu
na tunaomba yule atakayeomba atakayeweka ile neno la kuhubiri, huo uwezo wa Mungu uje juu ya taifa, viongozi wake na watu wake, Mungu audhihirishe.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 ule mstari wa 4, neno la Bwana linasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanye nini?
Neno la mfalme lina nguvu, lina uweza. Kwa hiyo tunataka Mungu atuvike uweza wa kiongozi wa taifa, aweze kuongoza watu katika ile njia zake, zile njia za roho saba za nafsi yake Mungu alituombea kwamba ataokoa taifa zima, alafu na wale wengine wote ambao tutakuwa tunambaki hapo, yaani tunamwombea Mungu kama rais wetu alivyosema, tuombe.
Basi tupige magoti.
Tukawa tupige magoti wote, na tunaomba wote tusimame tupige magoti na tunyenyekeshe kwa kweli, tunyenyekeshe sana mbele za Mungu ili Mungu afanye kitu kipya kwa taifa hili la Tanzania. Tuombe.
Basi tuombe. Baba mtakatifu, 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 uketie mahali juu sana palipoinuka, wewe ni baba yetu, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe unatupenda, na ndiyo maana mfalme amani, neno lako limezungumza vizuri kwamba wewe ndiwe Mungu unayetawala juu ya wanadamu. Hakuna Mungu mwingine anayetawala, ni wewe peke yako, wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Na neno lako lina ukuu sana, kama tulivyosoma ya kwamba neno la mfalme lina nguvu, nasi tunajua kwamba wewe ni mfalme wa falme, na neno lako lina nguvu sana, neno lako lina uweza mkuu sana. E Bwana wa majeshi, tazama tumepiga magoti yetu kama taifa la Watanzania, tukiwa makabila tofauti tofauti. E Bwana, tumenyenyekea chini ya mkono wako kama ulivyosema ya kwamba watu wangu wakinyenyekea utasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi. Mfalme Baba, tumenyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukijua ya kwamba wewe ndiwe Mungu, unapoturehemu unatuponya na magonjwa yote. E Bwana wa majeshi, Baba, asante kwa sababu mfalme, tunajua kwamba tunapokuita kama neno lako linavyosema ya kwamba kila atakayeliitia jina lako anaokolewa, nasi tunaliitia jina lako asubuhi ya leo, tukijua ya kwamba wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe Bwana unayetawala juu ya wanadamu, wewe ndiwe Mungu unayetawala juu ya vitu vyote, kwa sababu vitu vyote uliviumba mwenyewe Bwana, nasi ukatuumba kwa sura na mfano wako, ukatufananisha na wewe Bwana. Asante Yesu kwa sababu tunaamini ya kwamba Bwana wewe ndiye njia, kweli na uzima.
Uzima uko ndani yako. Baba, tunaomba kama taifa la Watanzania, tunajua ya kwamba e Bwana, katika kutubu, katika kuomba na kutubu, wewe Mungu unasikia, unatuangalia na kututazama tena. Bwana wa majeshi, tunageuka kama taifa la Tanzania tukitubu kwa jambo lolote ambalo liko kinyume na makusudi yako. Mambo yote ambayo e Bwana yametendwa na taifa hili la Tanzania, tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana ulio hodari, ukatuponye Bwana, ukatusamehe kama ulivyosema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba hakuponya, hakurehemu na kukuponya magonjwa yote. Nasi tunaomba Bwana wa majeshi, kama taifa la Tanzania, makabila mbalimbali, tunanyenyekea chini yako Bwana. Bwana ukatuponye, Bwana ukaturehemu, Bwana ukatutakase, ukatutakase Mfalme, kuanzia viongozi wote Bwana, viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali, wote tunatubu e Bwana. Baba, tunakuhitaji o Yesu. Ninakumbuka wakati ule ambapo Yona alitumwa Ninawi, alipoenda mfalme alizungumza na watu wake, akawaambia kwamba ni siku za kuomba, ni siku za kunyenyekea, na walipoomba Bwana ulisikia, ukaiponya nchi ya Ninawi. Nasi Bwana, Bwana wa majeshi, tunaomba mbele zako e Bwana, tukiwa na viongozi mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba msamaha Bwana kwa mambo mabaya ambayo tuliyafanya kama taifa. E Bwana wa majeshi, ukaturehemu Bwana, ukatuangalie tena, uso wako ukatuangalie tena e Bwana. Tumegeuka kuja kwako sasa e Bwana wa majeshi, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba kila anayetubu na kuacha dhambi Bwana utasikia, nasi tunaomba ukasikie e Bwana. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa taifa la Tanzania, zipate kuja nyakati za kuburudishwa Bwana. Nyakati za kuburudishwa zinakuja pale ambapo Bwana tunapotubu na kuacha dhambi Bwana, zinakuja nyakati nzuri, zinakuja nyakati nzuri, nasi tunahitaji nyakati nzuri katika maisha ya taifa la Watanzania na Watanzania wote kwa ujumla. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba kwa ajili ya makamu wa rais, tunaomba kwa ajili Bwana ya waziri mkuu, tunaomba Bwana kwa ajili ya viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali, wakuu wa mikoa. E Bwana wa majeshi, wote tunatubu e Bwana wa majeshi. Ndio maana tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba wewe ndiwe peke yako unayetawala, wewe ndiwe peke yako unayetawala. E Bwana wa majeshi, tuko chini ya mkono wako, tuko chini yako e Bwana, ukatutazame kama taifa. Baba, tunakushukuru sana. Asante Bwana kwa ajili ya huduma hii ya Radio Safina, tunaiweka mikononi mwako e Bwana. Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako pamoja na wakurugenzi wetu e Bwana, pamoja na watumishi e Mfalme amani, wote tuko mbele zako e Bwana, tukijua ya kwamba wewe ndiwe peke yako unastahili kuinuliwa, unastahili kupokea sifa na utukufu e Bwana, kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, nasi tunakuinua Bwana majeshi katika taifa letu e Bwana. Wote tunajua kwamba wewe ndiwe Mungu unayetawala juu yetu e Bwana. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujaendelea, nitamwomba mama mkurugenzi aje azungumze neno kabla hatujaingia kwenye maombi haya. Leo tunatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, siku ya Ijumaa ya Alhamisi, ilikuwa siku ya Alhamisi jioni, nilisikia sauti kabisa ikizungumza na mimi nikiwa hapa hapa ukumbini, na akanipa mstari wa kitabu cha Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu pia akaniambia waambie watu watubu, tuingie kwenye maombolezo. Nikaanza kusikia sauti, ni nini hii sauti? Kasikia ingia kwenye maombolezo. Lakini ndo kile ambacho kilikuja kutokea, rais mwenyewe naye akazungumza, nikasema hili ni neno linatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumsikilize mama kabla hatujaendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu ainuliwe. Majira ya Bwana yakifika hamna anayezuia. Haleluya. Hiki anachozungumza mtumishi, kuna mtumishi mmoja alikuwa kwenye maombi ya kufunga ili Mungu ampe ruhusa ya kwenda kumwona rais. Akamnong'oneza, akamwomba atangaze kwamba kuwe na maombi ya kufunga nchi nzima. Sasa siku moja kabla ya kufika ule mwisho wa siku 3 kufunga, basi akasikia rais ametangaza kwamba kuna kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hili ni la Bwana kabisa. Mungu anasema tukiwa katika kuomba anajibu, na ukweli anajibu. Haleluya. Basi hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tutafurahia na kushangilia. Haleluya. Nimepewa dakika kidogo sana, kidogo sana, lakini nipende tu kusema kwamba yale Mungu ambayo ameahidi kwa ajili yetu katika nabii zake na katika neno lake, kuna wakati wa kutimiliza haya mambo, kuna wakati wa kutimia haya mambo. Haleluya. Na wakati wa kutimia haya mambo ni sasa, mtu wa Mungu, ni sasa. Nitaomba tu, nimemwomba Baba nisome vifungu vichache sana kwa ajili ya muda kutoka ule unabii. Haleluya. Unakumbuka ule unabii ambao mzee ametembea nao sana, amewapa kila mtu kipamphlet, mnavyo kule nyumbani, nendeni mkaviangalie. Sasa nitasoma hapo kidogo sana. Hapa anasema unaweza kunisikiliza vizuri kabisa? Haleluya. Haya, sasa hapa anasema nitatenda mambo ya ajabu yatakayosikika dunia nzima, yataonekana katika vyombo vya habari vya kitaifa. Ulimwengu utasikia habari za ishara na maajabu nitakazozitenda katika taifa hili, kwa sababu watu wangu wamepeleka maombi yao juu kwangu. Haleluya. Nikasema kwamba kuna nyakati za Bwana kutimiliza mambo yake, lakini ni sisi juu yetu kutambua hayo majira yanapojitokeza, na ni sasa yamejitokeza. Alafu kitu cha pili ambacho tutakisoma, anasema Baba ameniambia nisome, nitakaa juu ya viti vya malango ya taifa hili, asema Bwana, nitatawala juu ya taifa hili. Mimi ni mfalme wa wafalme, kama vile nilivyookoa miji yote, asema Bwana wa majeshi, nitaliokoa taifa zima. Huu ndio wakati wa Bwana wa kuokoa hili taifa zima. Haleluya, haleluya. Yaani usiwe na tashwishi, mtu wa Mungu. Alafu anaendelea kusema, madhabahu za kuzimu zitabomolewa, nami kupitia watu wangu nitazijenga tena madhabahu za kweli za kumwabudu Mungu aliye hai. Nitang'oa, nitapindua na nitajenga taifa linalojulikana kwa utukufu wangu. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi ndo muda wa kujenga misingi imara kwa ajili ya taifa la Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo nikakwambia ni vyema ukatambua kwamba huo muda ni wa sasa hivi, ila kwa kweli, hebu nisikilize vizuri, ila kwa kweli Mungu hatafanya mambo tu kwa kufanya. Mungu anachokitaka Tanzania ni huo moyo wako, ni hiyo mioyo ya watu, mioyo ya watu imgeukie, and then atafanya hivi vitu ambavyo ameahidi kufanya. Na ndio sababu tunauliza sasa, Mungu, kwa nini corona basi? Na hii ndio sababu corona imechungulia. Sema imechungulia. Imechungulia tu, haijafika. Imechungulia Tanzania. Nikakwambia Mungu anataka hiyo mioyo, na mioyo ya watu ni migumu, sio rahisi kumpokea Bwana hivi hivi. Kwa hiyo sasa inakuwa ni lazima Mungu kuifinya ile mioyo ili ilegee, irudie kwake. Haleluya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tuna corona, hivi kweli kama sio corona ungekuwa hapa unatubu leo? Hebu sema ule ukweli. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana, hii corona Kwa sababu inakwenda kufanya mpango na mapenzi ya Mungu kwa watu wake, inakwenda kurejesha watu wake kwa Mungu wetu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunapoomba jua kwamba tuko kwenye majira kamili na hakuna kuondoka kwenye hili wingu mpaka Mungu atimize katika kuteka mioyo ya Watanzania kwake yeye Mungu. Haleluya. Alafu sasa tukishampa Mungu mioyo yetu, si Mungu anaikubali, si tumeokoka. Anasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo korona, si tunatubu, tunamnyenyekea, tunarudi kwa Bwana. Kwa hiyo tukimaliza hakuna korona, akusamehe makosa yako yote, akuponya na dhambi zako zote. Haleluya. No, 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 no. Akusamehe dhambi zote, akuponya na magonjwa yako yote. Bwana inuliwe sana. Alafu la mwisho ambalo tungependa ukatafakari wakati huu wakati wa kutubu, wa kufanya toba na kujua kweli Mungu ana majira na mpango wake. Na unanisikia? Bado tuko pamoja. Haleluya. Tunaenda kusoma Wakorinto wa kwanza ule mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 26. Anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba sio wengi wenye hekima ya mwilini, sio wengi wenye nguvu, sio wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia ili vilivyodharauliwa, na vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilivyoko. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amechagua Tanzania atuponye kabisa kabisa ukimwi, I mean so ukimwi, corona. And then basi dunia nzima itashuhudia kwamba Mungu hakika yuko Tanzania. And then kila mtu atamtafuta Mungu wa Tanzania. Haleluya. Mungu atukuzwe sana. Ila ni lazima tutubu, tunyenyekee, tuishe kabisa, tumuishie Bwana. Alafu atatusamehe, atatunyanyua, wa corona hakuna. Then Tanzania itang'aa duniani. Sema itang'aa duniani. Haleluya.
Haleluya.
Bwana wabariki. Bwana wainue. Bwana wasikie. Bwana wajibu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Nataka nikwambie korona mwisho wako umefika. Kama uamini sasa, wakati wa kuamini umefika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini hakuna jambo lolote ambalo Mungu analitoa lisipokuwa na kusudi lake. Mungu anaposema kitu tayari kuna kusudi linakwenda kutokea. Haleluya. Na kule kutangaza kwa rais, kwa mkuu wa nchi kwamba watu waombe, yaani imeanzia kwenye ngazi ya juu. Kwa nini sianzie kwa ngazi ya chini au kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya, lakini imeanzia juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninaamini kwamba kama ilivyoanzia juu ndivyo itakavyoanzia juu tena na kushuka mpaka chini. Huu ugonjwa wa korona au tutauona tena katika jina la Yesu. Na siku ya leo baada ya kuingia kwenye maombi ya toba, kwa sababu mimi nakupa tu mistari ambayo itatuongoza jinsi gani tutaingia kwenye maombi ya kuomboleza mbele za Mungu. Haleluya. Hilo ni muhimu sana, na nitakupa vipengele, tutasimamia vipengele vipi ambavyo tunatakiwa tuombe siku ya leo. Na kesho Tutahitimisha maombi haya hizi siku tatu. Tutakuja hapa tena kama tulivyokuja leo. Wewe njoo siku ya kesho tumalizie kwa kishindo. Haleluya. Tutamalizia kwa kishindo kabisa, na tutakuwa na ibada nzuri kabisa kesho ya kumalizia maombi haya, na tutakuwa na ibada ya shukrani kumshukuru Mungu kwamba Bwana umekomesha korona, umekomesha ukimwi, umekomesha kisukari, umekomesha presha, haitatajwa tena Tanzania. Na tutamshukuru Mungu kwa kumwambia Bwana asante, kwa sababu wale ambao walikuwa na mioyo migumu ya kukujua wewe Kristo, leo wamekutambua kwamba wewe ndiye mfalme wa wafalme dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kweli, leo hii hata wale wanaoabudu sanamu, hata waganga na wachawi, wanachokizungumza leo wanasema Mungu ndo anayejibu. Hakuna mwingine anayeweza kusaidia kutoa majibu ya kuondoa ugonjwa wa korona isipokuwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ona, hicho ni kitu cha ajabu sana kwamba hata waganga, hata washirikina, wachawi, ukienda mahali popote, kinachosemekana leo ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta. Tulipoanza mwanzo wa ugonjwa huu wa korona, watu waliona kama ni mzaha tu, wakaona kwamba ni jambo la kawaida. Likaendelea, likaendelea, likaanza kupanda mpaka leo tunakuwa na watu 147. Ndio watu wakaanza kustuka, sema wapi tumefikia? Na wewe angalia kwenye mataifa makubwa, watu walifikia hatua wale viongozi wakasema hakuna kitu kama hicho, wakapuuzia tu. Lakini ilipofikia hatua watu wamekufa maelfu na maelfu, ndo wakastuka. Kwa leo hii ninavyokueleza hapa, hawawezi kuanzisha kitu chochote wasipoanza na maombi, wasipomuita Yesu. Kwa Mungu alikuwa anatafuta jina lake lijulikane mataifa yote. Ndio maana amesema, oh, jina lake ni kuu, kila goti litapigwa mbele ya hilo jina, mbinguni na duniani. Hatuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uandike kwa kifupi somo ambalo natuingiza kwenye maombi ya toba. Linasema hivi: toba ya kupatanisha Tanzania na nafsi ya Mungu. Toba ya kupatanisha Tanzania na nafsi ya Mungu. Tunakwenda kujipatanisha na Mungu. Tunakwenda kujipatanisha na nafsi ya Mungu. Kwa sababu tulikuwa tumefarakanishwa na korona, tumefarakanishwa na magonjwa mengine, ukimwi, kisukari, presha, saratani. Tumefarakanishwa na mambo mengi, na hata hili limekuja kuingia hapo katikati ili liturudishe tumtambue Kristo. Haleluya! Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa pumzi ya uhai wa Mungu. Alipotupulizia pumzi ya uhai wake tukawa nafsi iliyo hai. Ndio maana Mungu lazima afike mahali aangalie hawa watu wanakwenda wapi, na mahali tulikuwa tumeshafikia leo ni mbali mno. Ndio maana Mungu akasema, hawa watu mbona hawanioni, mbona hawanitambui? Ngoja niwarejeshe sasa. Na kurejeshwa kwetu kwa Mungu ndiyo hili likatokea. Hili limekuja kutubipu tu ili turudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Mungu anamtafuta mtu mmoja, inawezekana ni wewe na mimi, tusimame mahali palikobomoka ili turudi. Na leo tumekuja hapa ili tusimame mahali palikobomoka. Kuna watu mpaka leo hawajitambui, lakini wewe ndio unasubiriwa. Mungu anakusubiri wewe utamke na umaanishe kutoka ndani. Usifanye maombi ya juujuu. Nataka tena nikuombe kabisa, mwana wa Mungu, fanya maombi ya toba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Anasema kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 3 pale mstari wa 16, anasemaje pale?
Aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata nini? Amesema na kuziacha, yaani tunaacha kabisa. Kama kuna kitu kilikuwa kimekaa kwako akitaki kuondoka, leo hii mwambie Bwana, naacha kabisa, sitaki tena kukumbuka na kusahau. Utakapofikia hatua hiyo, na kueleza ukweli, haya yote tunayozungumza, korona haitapita hapo tena. Na hivi ninavyokueleza hapa, mpaka siku ya kesho, hawa watu 147 wataanza kupukutika, watashuka, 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 tutafika mpaka sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuziacha, yani usahau kabisa. Na kitu kingine tutakachokifanya leo, ukisoma kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza mstari wa 4, mtumishi naomba unisomee hapo.
Kitabu cha Nehemia.
Ya, kumbe huko hapa mbele, mimi naangalia kule juu. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9.
Kitabu cha
Nehemia
Nehemia sura
ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9.
Ninasoma kitabu cha Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 9.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha.
Kadha wa kadha. Unasikia Nehemia anavyozungumza, aliketi akalia akaomboleza siku kadha wa kadha, kama na sisi tulivyoanza jana na leo na kesho.
Kisha nikafunga.
Kisha nikafunga, akafunga kama tunavyoendelea kufunga.
Nikaomba mbele za Mungu.
Nikaomba mbele za Mungu wangu.
Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
Nikasema, nakusihi,
Nikasema, nakusihi, Ee Bwana, sikia maombi ya Nehemia.
ee Bwana, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake,
Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake
na rehema zake, kwa hao wampendao,
kwa hao wapendao wa Tanzania,
na kuzishika amri zake,
na kuzishika amri zangu.
Tega sikio lako.
Mstari wa 6 huyo anasema tega sikio lako, anamwambia Mungu, na ndivyo nasi tunamwambia Mungu, tege sikio lako.
Macho yako yafumbuke,
Macho yako yafumbuke, uangalie Tanzania.
Upate kuyasikiliza maombi,
Upate kuyasikiliza maombi yetu ya watumishi wako, ya Watanzania, ya wanasafina tulioko mahali hapa.
ya mtumishi wako, Ninayaomba mbele zako,
Tunayaomba mbele zako asubuhi ya leo.
Wakati huu, mchana na usiku,
Wakati huu, mchana na usiku,
kwa ajili ya wana wa Israeli,
kwa ajili ya Tanzania,
watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi,
watumishi wako, hapo ninapoziungama, unasikia anavyosema ninapo, yeye mwenyewe, ninapoziungama dhambi
za wana wa Israeli,
za wana wa Israeli, za Watanzania,
tulizozifanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu,
tulizozifanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya kwangu mwenyewe tumekutenda dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako Bwana, na tukushika sheria zako na amri zako, wala sheria, wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako, na kuomba Baba utukumbuke leo hii lile neno lako ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa, nitawatawanya kama alivyotutawanya leo, bali mkirudi, mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu waliofukuzwa, waliotawanyishwa kabla, wajapokuwa katika pande za mwisho wa dunia, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mahali pale.
tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala tukushika amri, wala sheria, wala hukumu, ulizomwamuru Musa mtumishi wako, na kuomba, likumbuke, lile neno, ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa, nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkirudi, mimi na kuzishika amri zangu, na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa, wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko, na kuwaleta mahali pale Nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo.
Nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi tena. Na siku ya leo Bwana anakwenda kuturejesha. Bwana anakwenda kuturudisha. Amesema tutakaposhika amri zake, tutakapokuwa wanyenyekevu, tutakaposhuka na kutii na kunyenyekea na kuacha njia zetu mbaya. Ndio maana amesema kwenye Nyakati, akasemaje? Akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya nini? Watajinyenyekesha na kufanyaje?
Na kuomba
Na kuomba, alafu na kuziacha njia zao mbaya, alafu
na kutubu na kutubu
atafanya nini? Yeye atasikia kutoka wapi?
mbinguni,
Na atafanya nini?
ataisamehe nchi.
Ataisamehe nchi. Na siku ya Mungu kuisamehe Tanzania ni leo, ni leo, sio kesho, sio kesho, sio kesho. Soma kitabu cha Wagalatia tuone haya mambo yaliyotufarakanisha na Mungu. Wakati unapoingia kwenye maombi yatambue ni nini tulichokifanya mpaka Mungu akatusahau, akatubipu kama mama alivyosema, hichi kimeingia tu, yani inatubipu, yani imetubipu tu kidogo corona ikatuambia, watoto wangu mnataka kwenda mbali, mnataka kunisahau, mnataka kuniacha, msitazame mataifa mengine. Tuna vitu vingi tunaanza kuviiga sisi hapa, tumevileta vinafanywa na mataifa mengine, lakini Tanzania tunavileta huku. Wakati mwingine tunapigwa kwa sababu tumekaribisha miungu migeni katika taifa letu. Bwana asifiwe. Soma hapo mtumishi wa Galatia sura ya 5. Soma mstari wa 19 mpaka 21.
Ninasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 21.
Ndiyo.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndiyo. Ndiyo haya. Uasherati moja hii. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini ngoja nikuongezee vingine hapa. Hawa waliongeza mambo mengine, ongeze hapa ubakaji, ulawiti, naongeza mengine hayo, ndoa za jinsia moja, ndoa za kufunga ndoa na wanyama. Kuna watu hata mpaka Arusha hii, Tanzania hii, tunachukua vitu vya wageni vya mataifa mengine. Kuna mtu anamiliki jumba kubwa nzuri kabisa, utamkuta ni mama mzuri mwenye heshima, mwenye kipato kikubwa, lakini ana mume anakuambia mimi nimeridhika. Anafunga ndoa na inafungwa harusi kubwa, watu wanaenda kusherekea. Anafunga harusi na mbwa, ndiyo mume wake, na zinafungwa ndoa za jinsi hii. Mungu atakosaje kutupiga? Hawezi kunyamaza. Kipengele kingine hapa ni kipengele cha usagaji. Ndoa za jinsia moja, mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana. Hivi vitu umesha kuvisikia wapi? Mungu hajawahi kuweka kitu cha namna hiyo duniani, hakuna. Soma Biblia, hakuna, huwezi kuona mahali popote. Tumeyaleta wapi? Mungu hawezi kunyamaza mambo ya jinsi hiyo. Tunaanza kusherekea na kushabikia mambo ya ajabu. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao kipindi fulani, watu walikaa mahali, walikuwa na sherehe kubwa, ndoa za jinsia moja, walisherekea Kweli, na ndio kipindi hichi cha corona limeanza. Uko wanasherekea, unafikiri hiyo sherehe ilifikia mwisho? Ukiwa hapa nimekueleza ili uyapate vizuri, yakitajwa kwako leo hii, mwambie Mungu, sitaki tena, yasitajwe kwangu tena. Mungu nakusihi. Ndio maana Nehemia akasema, tega sikio lako, sikie maombi nayoomba mahali hapa. Mimi na wana wa Israeli, mimi na Watanzania tumekutenda dhambi, tumemwaga damu bila hatia, tunafanya vitu vingi sana, tunatoa vikongwe. Majuzi tu tulisikia taarifa za habari nasema kuna mjukuu amemchukua bibi yake akaenda akamtumbukiza kwenye shimo la choo. Majuzi tu. Ni vitu vya ajabu tunavyovifanya. Tunabaka watoto wetu tuliowazaa wenyewe, tunawalawiti. Mungu hawezi kunyamaza hayo yote. Tunaabudu vitu vya ajabu. Kuna mataifa ukienda huko wanaabudu miungu, yani ni mamia na mamia. Mara Mungu mwezi, mara Mungu sijui huyu, mara maziwa wanaabudu, mara kuna siku zimejaa tele. Lakini Mungu amesema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila mimi peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Tutakapojua hicho, nataka nikueleze, Tanzania tutapona, Tanzania tutapona, Tanzania tutakwenda viwango vya juu na hata mataifa watashangaa. Na ndio maana Rais Mungu amempa hilo neno, akamwambia, mwanangu, ikumbushe watoto wako, wakumbushe warudi kwangu, kwa sababu Mungu naipenda Tanzania, ni taifa langu, ni taifa langu, ni taifa langu. Wewe angalia sasa hivi kuna mataifa wanashangaa, wanajiuliza maswali, kwa nini Tanzania? Kwa nini watu wake hawajakaa ndani kama wengine? Kwa nini tunafanya kazi? Kwa nini tunaingia kwenye nyumba za ibada? Wanashangaa kweli. Na ndio maana hata shetani hawezi kukubaliana na hicho. Ndio maana anajaribu kuingiza hiyo roho ya maambukizi ingie kwa kasi kubwa, lakini Mungu anaizuia kwa sababu anajua hawa ni taifa langu teule, nimependezwa nao katika jina la Yesu. Na tunaamini kuanzia sasa alitapita zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Daniel ile sura ya 9. Kwa sababu nataka nimalize ili tuingie tupate muda wa kuomba. Leo tunataka tuombe sana, tumlilie Mungu wetu. Oh Jesus. Daniel sura ya 9 mstari wa 20.
Kitabu cha Daniel sura ya 9 ule mstari wa 20 ninasoma katika jina la Yesu. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu
ndio na kuiungama dhambi na dhambi ya watu wangu. Sikia Daniel alivyokuwa naomba,
na dhambi ya watu wangu
na dhambi ya watu wangu wa Tanzania,
na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
ndio Mungu wangu Ndio.
Naam. Nilipokuwa nikinena katika kuomba.
Nilipokuwa nikinena, Daniel alipokuwa akinena, alipokuwa akiomba, nini kilitokea?
Mtu yule Gabrieli nilimuona.
Mtu yule Angalia majibu ya maombi ya toba aliyofanya Daniel yalitokea nini? Ndivyo atakavyotokea siku ya leo. Nataka nikwambie hapo tulipo, katika ukumbi wa Radio Safina, maombi tutakayofanya leo yataambukiza mikoa yote, yatapita kwenye mikoa yote ya Tanzania, yatakwenda kwenye bara la Afrika, yatakwenda kwenye bara la Ulaya, yatakwenda mpaka Marekani, yatakwenda Asia, yatakwenda Australia, kila mahali. Maombi tunayofanya leo mahali hapa. Akafanyaje Daniel?
Gabrieli niliyemwona katika njozi,
Akamwona malaika Gabriel
hapo kwanza,
akatumwa kutoka mbinguni,
akirushwa upesi, Alinigusa
akirushwa. Tena Biblia inasema upesi.
Alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni,
Akamgusa panapo dhabihu ya jioni.
Akaniagiza,
Akamwagiza. Sasa sikiza maagizo.
Akaongea nami, akasema, Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili
Akaongea na Daniel, akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili, ili nikupe akili.
upate kufahamu.
Simama hapo mtumishi, ili atupe nini?
Akili.
Akili. Na sisi tutakapoomba leo, Mungu atatupa akili ya kupambana na korona. Atatueleza ni jinsi gani ya kufanya, ni jinsi gani ya kufanya. Ukienda kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu, amezitia giza ili isiwazukie nuru ya Injili, kwa sababu anajua nuru ikituzukia tutaelewa, tutajua, tutafahamu. Ndio maana ametutia giza. Giza hilo ni la aina gani? Anatutia hofu, anatutia mashaka, anatuingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu. Hata ukitaka kuomba huwezi kuomba tena, ukitaka kufanya hiki huwezi kufanya hicho tena, kwa sababu kuna giza umefungwa kwenye ufahamu wako. Unataka kusikia msukumo wa kuomba, hauwezi kuomba. Unaanza kuona korona, unaanza kuona watu wanavyokufa, unaanza kuona ukimwi, unaona kisukari, unaona matatizo, unaona sina chochote. Hicho ndo kitu shetani anachokifanya. Lakini Biblia inasema malaika Gabrieli akatuma upesi, akaja akamgusa Daniel. Na leo atakugusa hapa, atakugusa hapa, atakugusa hapa, atakugusa hapa, atatugusa hapa, atatugusa hapa, atagusa maisha yako, atagusa maisha wa Tanzania, ataigusa ardhi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa unachokizungumza. Wangapi wanapata? Inakuingia ndani. Nataka wewe chachu, uwe chachu ya wengine wapate kuona msukumo, wapate kuona uzito wa hili tunalolifanya, na haya tunayaomba wasichukulie kama mazoea. Kumbuka Daniel ameomba na kuomba, lakini Mungu aliposikia ile toba ya Daniel ilibidi aachilie malaika, akamwambia sasa nimesikia. Na leo tutakapoomba tukimaanisha, Mungu atasikia na kueleza ukweli. Kuanzia kesho jioni tukimaliza maombi haya. Oh, kesho tutaanza saa 10. Sema saa 10 jioni tutaanza maombi hapa. Tutakuja kama ibada hivi tunavyofanya leo ya kuhitimisha hizi siku tatu ambazo tumepewa kabisa kuanzia ngazi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba na tutamshukuru Mungu, tutashangilia, tutatoa na sadaka zetu, tutaziambatanisha mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante. Corona, bye, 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 bye. Hallelujah. Wangapi wamekuja na yale majina ya magonjwa uliyoandika? Umekuja nayo, umeandika vizuri. Tutakapoingia tutaanza na toba. Kwa sasa nikupe vipengele ambavyo tutaviombea. Tutafanya toba ya binafsi, ya mtu binafsi kwanza. Unatubu wewe. Usianze kumsingizia mtu mwingine, anza wewe. Kwa sababu vifungo vingine umevirithi kutoka huko nyuma. Hata kama wamefanya mababu na wewe ndio umefanya, ulikuwa kwenye viuno. Maana Waebrania anasema ile sura ya 7, amesema wakati Ibrahim anatoa sadaka, lau alikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahim. Kumbe na wewe huwezi ukasema mimi sijui, waliotenda ni wazazi wangu. Na wewe ulitenda pamoja nao. Sasa wakati unatubu, tubu wewe, sema mimi ndo nimefanya, mimi ndo nimetenda, mimi ndo nimefanya. Bwana asifiwe. Ukimaliza hapo unaingia kipengele cha toba ya familia, familia yako na ukoo wako. Tukimaliza hapo tutaingia moja kwa moja, tutakuwa tunaambatanisha moja kwa moja. Tutaingia kipengele cha kuombea toba kwa ajili ya kanisa. Kanisa kuna wachungaji, kuna mitume. Inawezekana tumelala, tumeshindwa kusimama nafasi zetu. Sasa hivi tumekuwa ni watu wa kupambana madini tu, dini fulani. Wengine unasikia usiende mahali fulani, usiende kule, usiende kule, wale sio watu wa kweli, wale wanaabudu. Ni mambo mengi, na hayo yote yamesababisha tumeachilia hiyo nafasi adui atupige. Kama unaitwa mchungaji, unaitwa nabii, unaitwa mwinjilisti, wewe ndio umewekewa na nafasi ya kusimama ili uweze kuitetea nchi. Bwana asifiwe. Tutaomba hapo, tutaomba toba kwa ajili hapo. Halafu tutakwenda ngazi ya taifa. Kwenye ngazi ya taifa tutaanzia kwa viongozi mpaka mtu wa mwisho. Tutatubu kwa ajili ya hayo yote. Halafu tutatubu kwa ajili ya ardhi ya Tanzania.
Kimaliza tutapita kwenye mikoa yote. Wewe tamka tu, tutapita mpaka kwenye mipaka yote ya Tanzania. Tukimaliza hapo tutakwenda kwenye eneo la pili, kupangua. Sasa tutaanza kupangua magonjwa yote, hususan ugonjwa huu wa corona. Tuupangue kabisa na kufuta roho ya mauti isitajwe tena Tanzania. Bwana asifiwe. Tukimaliza tutaomba, tutamwombea rais wetu. Haleluya. Nitaomba utamke tena. Tumeomba sawa, lakini naomba tena utamke hili kusudi la Mungu aliyoweka ndani yake, hili la kusimama kwenye ile eneo lisiondolewa na mtu yeyote. Asije mtu yeyote akaliondoa hili, kwa sababu hili ni kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Tukimaliza hapo tutazuia maambukizi ya ugonjwa wa corona isiendelee tena taifa letu, iendelee kushuka mpaka tubaki mtu wa mwisho sifuri kabisa. Watu waanze kufanya kazi zao na biashara zianze kufanyika kama kawaida. Watu wa makampuni ya tours waanze kazi zao. Majuzi nilienda Karatu hapo, nimefika Karatu, umepita hiyo barabara hii kwenda mpaka Karatu, ukianzia hapo uwanja wa ndege hapa nani hapo Kisongo, ndege zote zimepaki, zipo hapo kimya. Mpaka kuna mtu mmoja akaniambia sasa hivi tunachokifanya ni nini? Tunaenda pale unawasha ili oil iwe inapanda kwenye engine, kwa sababu ikiganda na pia mpaka panya wanaanza kupita huko ndani. Sasa kama gari limekaa karibuni wiki mbili, mwezi, miezi miwili mitatu, si panya wataingia huko? Tumepita hiyo barabara mpaka tulipofika Karatu, hakuna hata gari moja tu tunayoiona barabarani, hakuna. Tumepandishwa ile mlima kupanda Karatu, sasa tunakuta matumbili, wale matumbili manyani wanaokaa barabarani wengi sana wako pale, wameweka tama hivi, na wao kumbe wanaelewa. Kumbe nao wanajua kuna corona. Wanajiuliza ni nini kinachoendelea huko duniani. Wameweka tama hivi. Tukasimama pale tukaangalia, hawatusogelee kabisa. Na wamekaa mbali, wanasema wasituambukize na sisi. Haleluya. Hayo ndio maombi tutayafanya. Alafu hayo magonjwa uliyoandika utayakanyaga, utaweka chini, utaweka chini. Wakati utakapoanza maombi nitakupa mistari ambayo tutasimamia kwa ajili ya maombi hayo ya magonjwa hayo. Wangapi wamepata? Umepata hapo? Umeelewa vizuri? Nataka uwe serious mwana wa Mungu. Nataka leo uombe kabisa. Simama pale ulipo. Lakini pia tutasahau kutamka kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Tutaitamkia taifa la Israeli, tuombee lile taifa kwa sababu ndio taifa teule la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili na wao waondokane na hilo tatizo. Lisiachie tu, lisiondoke Tanzania tu, Afrika likanyamaze kimya corona, mpaka bara la Ulaya, Marekani na Israeli pia Mungu akatende kwa ajili yao. Chukua sadaka yako.